Uhali gani mtazamaji wa UoI TV? Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari kemkem zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, sambamba na msamiati wa leo. Tulionayo katika UoI TV habari. Wanafunzi wa vyuo vikuu wametakiwa kukemea biashara haramu na utumwa wa kileo. Shirika la Afya Duniani WHO linatarajia kutambua visa zaidi vya homa ya nyani. Na katika michezo na burudani, timu ya maendeleo ya jamii yakubali kukalia misumari mitatu ya moto baada ya kipigo cha bao 3-2 dhidi ya walimu. Habari kamili. Awali ya yote ni habari za UoI Inside. Mimi ni Caroline Francis wa UoI TV. Wanafunzi wa vyuo vikuu mkoani Iringa wametakiwa kuwa mabalozi wazuri wa kupinga biashara haramu na utumwa wa kileo. Hii ni kutokana na ripoti iliyoripotiwa na shirika la habari la Umoja wa Mataifa kuwa idadi ya watoto wanaosafirishwa kiharamu imeongezeka mara tatu katika kipindi cha miaka 15 iliyopita, huku idadi ya wavulana ikiongezeka mara 5 katika kundi hilo. Pasco Mtika ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Hayo yamesemwa na Sister Yusta Nyundula wakati wa ibada ya umoja inayounganisha wanafunzi wa Kikatoliki vyuo vikuu vya Iringa pamoja na vyuo vya kati, ambapo Sister Nyundula amesisitiza kuwa ni muhimu Wakristo kutambua kuwa usafirishaji wa binadamu ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu.
Unaweza ukawa wewe ndio mleta mali kule, umefungiwa ndani. Kama ni mama wasichana, hasa wasichana, mabinti wanafungiwa ndani. Yule mtu aliyowachukua anaenda kuita vijana, leteni pesa 50,000, 50,000, 50,000 kwa siku.
Katika maelezo yake, Sister Nyundula ameongeza kuwa wimbi la biashara usafirishaji wa binadamu limekuwa changamoto kubwa kwa kizazi cha leo kutokana na ugumu wa maisha na watu kutokujitambua.
Wewe unayemruhusu, unajua anaenda kufanya kazi gani? Huyo binti anayeenda anaelewa anaenda kufanya kazi gani? Pale aliambiwa mimi naenda kufanya kazi za ndani, si kweli? Lakini akifika kule, kazi gani anayofanya? Anafanya kazi iliyo tofauti na ile ambayo ilimpeleka. Anaingia kwenye ukahaba bila yeye.
Nao wanafunzi walioshiriki katika ibada hiyo wamesema kuwa watahakikisha wanakuwa mabalozi wazuri wa kupinga usafirishaji wa binadamu ili kuvinusuru vizazi vya baadaye.
Sister amejaribu kutuelekeza kwamba tujitahidi kukwepa hizi biashara wakati tunatafuta maisha, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika maisha. Tunahitaji kazi, tunahitaji kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo tunajikuta tunaanza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa kuamini watu ambao ni wa karibu yetu, kumbe wale watu wanatupeleka katika njia mbaya. Kama wanafunzi tumejifunza kwamba katika maisha yetu tujifunze kufanya maamuzi sahihi kabla hatujaamua kwenda katika hiyo sehemu tunatakiwa kwenda, kwa kutafuta taarifa za msingi ambazo zinaweza kutulinda sisi ili tuweze kuwa salama.
Wale watu wanakuwa hawana faida na maisha yao, wanaingizwa kwenye ukatili mkubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli vijana tunatakiwa tujifunze, na hasa sisi kama scholars, kama watu tulioelimika, tukawasaidie familia, tukazisaidie familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, kwamba mama au kijana asiruhusu mwanae aondoke nyumbani, baba asiruhusu mtoto wake aondoke nyumbani akaenda sehemu ambayo haelewi anaenda kufanya kazi gani.
Kuishi matendo mema ni pamoja na kupinga na kukataa kabisa biashara zote za utumwa na usafirishaji wa binadamu, ikiwemo kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kujipatia matunda yetu ya kila siku. Ndivyo tunavyotamatisha ibada yetu, ibada ya misa takatifu ambao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na vyuo vingine walikusanyika katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Ruaha kwa ajili ya ibada ya pamoja TMCS. Nikiripoti kutoka hapa Ruku, mimi ni Pascaeli Mtika, UoI TV.
Shukran sana Pasco Mtika kwa taarifa hiyo. Kutokana na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira, Inayokumba vijana, mchungaji wa kanisa la EAGT Ngome ya Yesu Thomas Chacha amewataka vijana kuondokana na dhana ya kuajiriwa, badala yake kuwa na maono ya kujiajiri. Mengi zaidi na Upendo Mudo.
Ameyasema hayo wakati akihubiri kanisani hapo ambapo Mchungaji Chacha amesema vijana wanatakiwa kuondokana na mawazo mgando ya kuajiliwa na serikali na badala yake waangalie ni namna gani wataweza kupambana ili kuondokana na umaskini.
Lakini hajui kwa nini anasoma. Hiyo kozi itamsaidia nini katika maisha yake. Hana wazo la kuajiri. Hasomi kozi hiyo kwamba nitakapomaliza kozi hii nitafanya hivi na hivi na nitaajiri. Wazo lake ni la kuajiriwa. Sasa ajira serikalini, serikali haiwezi kuajiri watu wote. Haiwezi kuajiri Watanzania wote waliosoma. Haiwezekani. Hakuna serikali ya namna hiyo duniani. Haitawezekana.
Na mara baada ya ibada hiyo, UoI TV ilizungumza na baadhi ya vijana wakiwemo wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, nao wamesema kuwa kwa hali ya uchumi ilivyo kwa sasa, vijana wanatakiwa kuachana na kuchagua kazi na badala yake kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Kupitia somo ya leo ni moja kati ya somo ambayo imenigusa na pia ni kati ya somo ambayo inagusa uhalisia ya maisha ya watu ya kila siku. Na hivyo ningependa vijana wenzangu ambao tunasoma na pia na watu wengine kuwa na maono katika kila jambo unalofanya. Maono mojawapo ya malengo, maana pasipo malengo huwezi kufikia hatima yako.
Nimejifunza kitu kikubwa siku ya leo kwamba unaweza kuwa na maono nje ya kuajiriwa, lakini unaweza kujiajiri au unaweza kuanzisha taasisi yako nikiwa kama mwalimu, yani naweza nikaanzisha taasisi yangu nikajenga shule, vitu kama hivyo.
Mtazamaji wa UoI TV, nipo hapa katika kanisa la EAGT Ngome ambapo katika ibada hii ya leo mchungaji ameelezea kuwa na maono tofauti tofauti katika maisha yetu. Nikiripoti kutoka hapa EAGT Ngome, ni mimi Upendo Mudo, UoI TV.
Asante sana Upendo Mudo kwa taarifa hiyo. Basi mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Innocent Hamidu.
Fahamu kuhusu polio. Polio ni ugonjwa unaosababisha kupooza na huletwa na kirusi cha polio. Ugonjwa wa polio hushambulia mishipa ya fahamu, hatimaye kusababisha kupooza kwa misuli hasa ya miguu, mikono au yote kwa pamoja, na kusababisha ulemavu wa ghafla wa viungo wa kudumu. Wakati mwingine virusi vya polio hushambulia misuli ya kifua inayosaidia kupumua na hivyo kusababisha mtoto kupoteza maisha. Polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5, ingawa unaweza kuwapata watu wa rika zote. Ugonjwa wa polio hauna tiba. Hata hivyo, unaweza kuzuiwa kwa kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani na Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya matone ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii kwenye utaratibu wa kawaida wa kliniki. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 18 hadi 21 Mei 2022. Chanjo ya polio itatolewa kwenye huduma tembezi, huduma mkoba na vituo vya huduma za afya. Ewe baba, mama, mlezi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo ya matone ya kukinga ugonjwa wa polio ili kumkinga dhidi ya ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Kumbuka, kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo kwa kushirikiana na wadau wa chanjo.
Ongezeko la bei ya mafuta ya kupikia limekuwa kilio kikubwa kwa wananchi na wafanyabiashara wa Semtema mkoani Iringa.
ambapo mwaka uliopita lita ya mafuta iliuzwa kwa shilingi 4,000 na sasa bei imepaa hadi shilingi 7,000 kwa lita, sawa na ongezeko la shilingi 3,000 kwa lita ambalo ni sawa na asilimia 75 ya ongezeko la bei kwa ujumla. UoI TV imepata wasaa wa kuzungumza na wauzaji wa vyakula ambao wanasema ongezeko hilo limewalazimu kupunguza vipimo vya vyakula, jambo ambalo limepelekea wateja kuwa wachache.
Biashara inaathirika sababu unapunguza profit kwenye biashara. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwenye ile hela unayonunulia mafuta ndio ilikuwa profit yetu, alafu unakuwa inaingia kwenye mafuta, kwa unakuwa mnatumia nguvu kubwa kufanya kazi alafu profit ni ndogo.
Kwa kusema kweli hapo bei ya mafuta inatuathiri sana, haswa sisi hapa watu ambao tunauza hivi migawani, kwa sababu unakuta kindoo hichi unaweza, tulikuwa tumecheza, tunaweza ukatumia kama kindoo hichi unaweza ukamaliza hata mwezi na hichi kindoo. Kwa hiyo unakuta mpaka upike sijui wali nini, mboga bado, mboga zingine bado hujapika. Kwa unaweza ukakuta kindoo unaweza ukatumia hata siku 10 hivi, siku ngapi hivi, umeona bei ya mafuta. Afu unategemea na wenyewe uchumi wako mwenyewe, unakuta hivyo sometimes chakula kinalala.
Hali hii imelazimu UoI TV kumtafuta mmoja wa wanauchumi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Kenneth Kibona, ili kujua upandaji huo wa bei ya mafuta ya kupikia unaathiri vipi uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, na nini kifanyike kutatua tatizo hilo.
Tuna mazao kama alizeti, pia tuna mazao kama michikichi, na mazao mengine kama karanga, pamba huwa zinaweza kutumika kuzalisha mafuta. Lakini zao kubwa mpaka sasa hivi ambalo linazalisha zaidi mafuta ni alizeti. Na alizeti kwa bahati inaweza kuzalishwa katika maeneo makubwa sana ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la msingi ni serikali pamoja na wadau mbalimbali kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti pamoja na mazao mengine yanayo toa mafuta.
Changamoto kubwa iliyokuwepo ni mafuta ya kupikia. Vijana tuchangamkie fursa kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kupikia. Innocent Masolwa, UoI.
Huyu alikuwa ni Innocent Hamidu akitupasha habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, bado tunazidi kulonga kidigitali na wewe, na kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Raymond Kalalu.
Shirika la Afya Duniani WHO linatarajia kutambua visa zaidi vya homa ya nyani kama ilivyoongeza katika ufuatiliaji katika nchi ambazo ugonjwa huo haupatikani kwa kawaida. Katika taarifa, Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa limesema kesi 29 zilizothibitishwa na vifo 28 zinashukiwa kutoka nchi 12 ambazo nyingi ni kutoka bara la Ulaya. Idadi ya vifo vya maambukizi ya homa hiyo imepanda nchini Uingereza baada ya taifa hilo kuthibitisha kuwa watu wengine 11 wameambukizwa maradhi hayo yanayosababishwa na virusi kutoka kwa wanyama wa porini. Waziri wa Afya wa Uingereza Sajid Javid amesema visa hivyo vipya vinafuatia vingine 9 ambavyo Uingereza ilikwisha ripoti hapo kabla, na amearifu kuwa wengi kati ya wagonjwa waliobainika hawana maambukizi ya kutisha. Ujerumani nayo imetangaza kugundulika kwa kisa cha kwanza cha ugonjwa huo ambao husambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia njia ya hewa, maji ya mwilini na kutumia vifaa vya mtu aliyeambukizwa. Mataifa mengine ikiwemo Ufaransa, Kanada, Marekani, Ureno, Uhispania, Ubelgiji, Sweden na Australia pia yamethibitisha kuwa na visa kadhaa vya homa hiyo iliyogundulika kwa mara ya kwanza duniani mnamo mwaka 1970. Jeshi la Congo DRC FARDC limeshambulia ngome kadhaa za waasi wa M23 ikiwemo chanzu ya makao ya M23 huko Rutshuru. Msemaji wa jeshi la Congo DRC katika eneo hilo, Luteni Kanali Jidishke Guillaume, amesema kwamba jeshi la FARDC limelazimishwa kutumia nguvu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi wa M23 ambao wamekuwa wakishambulia jeshi tiifu kwa serikali.
Asante sana Raymond Kalalu kwa kutupitisha katika habari za kimataifa.
Tupate tangazo fupi. Tukirejea tutakuwa na wasaa wa kurukaruka viwanjani, ambapo mwanamichezo wetu mwenye jezi nambari 9 mgongoni Timos Fimbo atakuwa akitupitisha katika habari za michezo na burudani.
Katika mwendelezo wa ligi ya vitivo chuo kikuu cha Iringa, timu ya soka ya maendeleo ya jamii imekubali kupokea kipigo cha bao 3-2 kutoka kwa wapinzani wao ambao ni timu ya walimu. Katika mtanange huo uliochezwa kwenye kiwanja cha Kigonzile, timu ya maendeleo ya jamii ilikuwa ya kwanza kuchungulia lango la walimu kupitia mchezaji wake Godfrey Sabai mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza, likifuatiwa na goli la pili kutoka kwa Fadhili Msiani. Goli hilo la pili liliwaamsha timu ya maendeleo ya jamii kutoka katika usingizi na kupelekea Paul Boniface kuwanyanyua mashabiki wake kwa kuwapatia goli la kwanza mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Shangwe kutoka kwa timu ya maendeleo ya jamii ilizidi pale Fanuel Harfane alipoipatia goli la pili timu hiyo. Hata hivyo, msemo wa ng'ombe wa maskini hazai unaonenwa na wahenga ulithibitika baada ya Edwin Vanda kuwapelekea kilio timu ya maendeleo ya jamii kwa kufunga goli lililowezesha walimu kutoka uwanjani kifua mbele kwa ushindi wa bao 3. UoI TV ilifanikiwa kuzungumza na makocha wa timu hizo ambao wameeleza hali halisi ya mchezo huo ilipo ushindi mnono timu ya Walimu FC.
Leo mchezo ulikuwa mgumu sana kwetu. Mchezo ulikuwa mgumu, tulikuwa wapinzani wetu ni wagumu kwa sababu ni finali contender last season. Wao walifika finali katika season iliyopita. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwakabili. Ni timu ngumu na mechi ilikuwa ngumu. Nadhani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi, lakini kutokana na mbinu zetu tulikuwa tumetoka goli 2-1, lakini tumekuja kuzirudisha goli na tumeshinda kwa ushindi 3-0, 3-2.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotugea kucheza mechi hii ya leo, lakini bahati haikuwa upande wetu, tumepoteza mchezo, lakini ni kutokana na matatizo kidogo tuliokuwa nayo kwenye kikosi. Naona tumepelea nafasi ya midfielder, tumehangaika sana, tumepata changamoto ya kutafuta midfielder wa kucheza nafasi ile, lakini niwapongeze tu wapinzani, wamepata nafasi wametumia, sisi tumepata nafasi tumeshindwa kutumia.
Nao manahodha wa pande zote mbili wameeleza mipango yao na kusema wanaiweka mifukoni matokeo hayo na wanajipanga kwa mechi zijazo.
Mwanzo tuliona mechi ni ngumu. Tuliona mechi ngumu kwa kuwa tulikuwa tumechukulia kwamba wapinzani watakuwa wagumu, ndio maana walitufunga mwanzoni. Lakini baadaye tulipoambizana kwamba watu hawa ni wachezaji wana miguu miwili kama sisi, tukaamua kucheza mpira ambao ni wa kwetu, ndio maana tumepata matokeo. Tumecheza mpira wetu tuliofundishwa na kocha, tumefundishwa na wadau wengine, ndio tumepata matokeo haya hapa. Nataka nitoe neno moja kwamba mwenye jukumu la kushika bakora hapa nchini ni mwalimu tu, na mwenye jukumu la kushika peni nyekundu katika taifa ni watu wawili, ni rais na mwalimu. Kwa hiyo sisi tutashika red pen na tutashika bakora, tutatembeza fimbo mpaka tunafika fainali.
Sababu kubwa ya kuto kushinda hii mechi nadhani tu Mwenyezi Mungu mwenye kupanga, kwa sababu kocha tulijipanga vizuri toka mwanzo. Kipindi cha kwanza nadhani nyinyi wenyewe mmeona tulifanya vizuri, tumeshinda goli la kwanza, wenzetu wamechomoa. Tumeshinda goli la pili, wenzetu wakarudisha wakatufunga goli la tatu. Mistake tu ndogo ndogo za kibinadamu ndo zimetufanya tupoteze mchezo. Tunawaahidi mechi ijayo tutajitahidi, tutatumia nguvu ya juu ya uwezo wetu kufanikisha timu yetu ipite iende katika hatua inayofuata.
Kufuatia mtanange wa Interfaculty ambao unaendelea katika chuo kikuu cha Iringa leo katika viwanja vya Kigonzile, timu ya Education pamoja na Community vimechuana na mabao 3-2 yamepatikana, ambapo timu ya Education imejinyakulia ushindi wa bao hizo 3-2 dhidi ya Community Development. Nikiripoti kutoka huku viwanja vya Kigonzile, mimi ni Timothy Fimbo wa UoI TV.
Huyo alikuwa ni mwanamichezo Timos Fimbo akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Moja ya vitu vinavyopelekea kukua kwa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania na ulimwenguni kote ni uwepo wa misamiati. Uwepo wa misamiati ndio unaopelekea kukua kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana ewe mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo ambacho lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunakikuza na kukieneza Kiswahili ulimwenguni kote. Na siku hii ya leo tumekuandalia msamiati unaosema duku. Nini maana ya duku? Duku ni onja ladha ya chakula. Na kwa sasa twende tuungane na mmoja wa wanafunzi kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye ataenda kututungia sentensi kutokana na msamiati huu wa siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Jackie Steve Mauya, nasomea maendeleo ya jamii mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Iringa. Leo napenda kutunga sentensi kutokana na msamiati duku. Ya kwanza, duku chakula kabla ya kuepua.
Duku. Invocavit aliduku chakula cha mama mwaka. Ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa siku hii ya leo, ewe mtazamaji wa UoI TV. Na UoI TV tunakuambia kwamba tulonge kidigitali. Kutoka hapa katika mgawa huu wa Mama Mwaka, mimi ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Naam, mtazamaji, hiyo ndiyo ilikuwa maana ya msamiati duku. Kina mama tukipika basi tupunguze kuongeza chumvi kwenye vyakula. Mpaka kufikia hapa, mtazamaji wa UoI TV, sina la ziada. Ulikuwa nami Caroline Francis wa UoI TV. Pia usikose kujiunga nasi kila siku ifikapo saa 12 jioni. Tembelea kurasa zetu za kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Telegram @UoI Television. Kwa heri.